Alberto Gaspar. Naomba tuongeze makofi tena. Na tushukuru sana Mheshimiwa Katibu wetu wa chama. Unajua mlininyosha sana. Nilivyoenda kuchukua fomu nikajua itakuwa rahisi, sikuamini nilipopata kura moja. Yaani walinichanganya. Unajua wajumbe unakutana nao wamevaa vitenge tu. Unaangalia unauliza hivi kusoma na kuandika unajua, kumbe wenyewe ile X wanaielewa. Mjumbe anakuangalia hivi na kula moja. Alafu nikaambiwa hesabu. Sasa moja unaanzia wapi? Naomba hesabu. Nianzia nikasema hii hapa, hii hesabu. Sasa nimetoka ile kula moja, nguvu za kuondoka sina. Sasa nimepanga namna ya kujitetea kumwelezea wife. Nataka nimpigie nimwambie unajua baby, akasema nimeshaangalia kwenye vyombo vya habari. Hapo ndio nguvu za miguu unakuta za magoti especially. Is no more. Lakini leo nimefurahi sana jamani kwa kila mmoja ambaye amefika hapa. Unajua kwa hapa tulipo bado kuna watu ambao wametoka mikoa mingine wamekuja for this. Naomba tujipige makofi. Yeah. Lakini pamoja na hali ya mvua na nini, lakini umefanya juu chini mpaka umefika. Hebu jirani yako mwambie hongera sana. That's love. That's appreciation. Serious. Kuna watu wamepanda boda boda hapa huwezi amini. Kabisa. Unajua boda boda ukiwa unashuka tu hivi boda boda mkiangaliana vizuri wakashawasha. Moja kwa moja. Na kwenye boda boda ndio sehemu pekee ambayo ukipanda hata kama hujapanga kuomba, ingia kwenye boda boda. Kupanda tu kwenye boda boda hivi ikikata kona ya kwanza, kona ya pili ikiruka pa utasikia Bwana wa majeshi. Damu ya Bwana tangulia mbele. Lakini ukikaa kwenye boda boda mkono mmoja ushike bomba, mkono mmoja ushike wigi kabla hujaondoka. Basi kapiga kona ya kwanza wigi lile kule. Lakini leo nimefurahi sana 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 sana. Kitu kingine ambacho nilikuwa sidhani kama kipo mbele au kinakujaje ni kitambi. Serious, kitambi nimegundua kwa kweli hakina mwenyewe. In a very serious way. Mimi nilikuwa mrefu lakini hali yangu imetokea hivi. Serious. Yaani sasa na kitambi kuja rahisi, shughuli ipo kwenye kuondoka. Mpaka unahisi umelogwa au nini? Mimi nyumbani unajua na wife tumenunua hadi nani ile ya kujipimia ile. Mizani ipo pale. Kila tukija unapanda hivi, leo inaenda. Inarudi. Sasa juzi nilikuwa Dodoma bwana, nikapata nafasi nzuri. Yaani nilikuwa Dodoma kwenye mkutano fulani, kukawa wanapima. Unajua zile unaenda unakuta watu wanapima watu, alafu unakuwa unapewa ushauri. Unajua zile kwamba kumbe namna unavonenepa inatakiwa iende sambamba na urefu. Umeona? Sasa nikaitwa, nikaenda mpaka pale, nimepanda vizuri, nimekaa vizuri, nikanyanyuka. Wakaja wakaangalia mpaka hapa. Akasema uzito kwanza hapo ulipo una uzito una 67 kilogramu. Sio unanielewa? Ikapimwa na urefu, alafu wakaja wakahesabu, ikaja huku ikaonekana uzito umezidi. Yaani niko kwenye kipengele kinaonyesha uzito umezidi. Natakiwa nipoteze kilo 15. Unaanza ushauri. Achana na ule ushauri wa mambo ya ukimwi, ushauri mwingine sasa tunaomba naomba zingatia mboga za majani. Lakini pia tunaomba sana zingatia matunda. Ule maembe, cabbage. Sasa nimejipanga vizuri. Unajua hapo ukitoka unaanza kujilaumu. Si siku 15. Sisi zinazitoa. Yani nyama zote unaanza kuzichukia. Hiyo ilikuwa juzi tu tarehe 9. Wale wakati nakataa, sema sasa imekuwaje? Jamaa akaingia. Ndio unajua shetani huaga ana mambo mengi. Sio mambo ya kiroho tu, hata mambo ya ukitaka kupunguza uzito shetani anafanya kazi. Ghafla akatokea jamaa, sasa naomba twende kule Shishi Food. Wakati mimi nimejipanga kukataa nyama ujue. Nimejiweka vizuri naomba twende Shishi Food. Nimeingia pale Shishi Food very confidently. Wakati naendelea kujipanga sasa nitakataaje? Maana mimi uwezo wa kukataa nyama afu ukawa mgogo inataka roho wa Bwana. Serious, tumeingia nimekaa pale nimejipanga na kataa. Sasa watu wanaotusababisha tushindwe kukataa wale wadada wale mawaiter.
Atakapokuja pale umepanga vizuri kukataa, anaanza kuelezea vyakula vilivyopo menu ile. Ile menu anaanza hapa, kuna kuku wa kukaanga, kuna sambusa za kupaka, kuna mishikaki, kuna zinaelezewa mpaka udende unakuja. Sasa mpaka unaona akifika hapa kwenye nyama za foili, alafu ndio ghafla wewe useme mimi naomba mchicha. Wewe una nini? Mimi ikapigwa zile amezipiga, nikaangalia leo kwani lini? Alhamisi. Nikasema basi nitaanza Jumatatu. Nikamwambia niletee kuku, nikapiga. Jumatatu imefika. Ndio hiyo siku unapigiwa simu unaalikwa kitimoto. Sasa kama naalikwa kitimoto tena lini? Kaangalia hii Januari, nikasema basi hapa moja kwa moja nitaanza Januari. Sababu mwaka ushafika mwisho bwana. Nikasema lazima nijipange vizuri niende Januari. Lakini nimependa vizuri kwenye stories zilivyokuwa zinatolewa, na jana tunajua ilikuwa Christmas vizuri sana. Nikapanga na mimi nikakumbuka vizuri sana swala la mtihani. Mheshimiwa Masanja alivyokuwa unaongea mambo ya shule ulinipeleka mbali. Unajua shuleni hamna kitu kilikuwa kinakupa stress kama siku ya mtihani. Siku ya mtihani sisi ambao akili zetu za kuungaunga muda huo ndio una vitabu vitatu vinne. Unasoma hichi unaacha, unasoma hichi unaacha. Unasoma hichi, alafu wale wenye akili nzuri hata muda huo mnatakiwa mkafanye mtihani wa mathematics. Alafu yeye anasoma Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Walikuwa na mbwembwe, alafu ikifikia sasa ule muda wa mtihani ule muda wa mtihani ukiingia ndio unaingia sasa darasani. Wale wenye akili yeye anaweza akakaa sehemu yoyote anayoitaka. Yani anaingia darasani anaweza akakaa iwe ni upande huu ama upande ule ama upande ule. Alafu sisi ambao tuna akili za kuungaunga unaenda kukaa pale yule rafiki yako mwenye akili anapokaa. Sasa mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Alpha. Nilikuwa nampenda sana huyu jamaa. Alafu alikuwa genius. Alikuwa vizuri. Tumepanga vizuri sasa kwamba bwana ukikaa hapa na mimi nakaa hapa. Muda huo tunaitwa kuingia. Yule Alpha yeye yuko confident kwa sababu yuko yeye na akili zake. Sio, unanielewa? Kwa hiyo anaweza akakaa mbele, it's okay. Yuko yeye na akili zake. Au akakaa pembeni, it's okay. Sasa mimi nategemea akili zake yeye. Hapo nimejipanga hapo. Kaenda akakaa mbele na mimi nikaenda nikakaa naye. Hapo akaingia mwalimu. Mwalimu kaja, alipofika tu pale akamwambia Alpha, Alpha nenda dirishani. Sasa mimi namuona Alpha anaenda na akili zangu na mimi nikasimama. Mwalimu anasema na wewe unaenda wapi? Nikasema tunaenda dirishani. Wewe na nani? Sasa sisi tunaenda dirishani. Wewe rudi. Nikamwambia mwalimu mimi na asma. Na asma nataka kidogo upepo. Sasa yule mwalimu kumbe keshanisoma. Tumefika mpaka dirishani, akamrudisha yule Alpha. Alpha naomba wewe rudi kule. Mimi ndo nishafika kule sasa. Sasa style ya kurudia kule sina. Nikasema ngoja nikae niipige mwenyewe sasa. Sasa mimi nikaa kwenye mtihani na yeye Alpha na mtihani. Sasa unajua ukiwa unafanya mtihani hamna stress unakuwa nayo. Hivi kuna walimu hapa? Walimu wapo? Walimu oye? Walimu wapo. Sasa hamna stress unaoipata kama akili unajua mtihani umekupiga tayari, alafu unaujibu kwa kujaza jaza pale, alafu mwalimu kwenye kutembea anakuja anasimama nyuma yako. Yaani unajua mwalimu akisimama nyuma yako na wewe uko hapa, hata ile akili kidogo uliyokuwa nayo waga ina evaporate. Basi mimi mwalimu akisogea anaanza kuziba jibu langu. Niko swali namba 5 lakini najikaza pale mwalimu asione. Mwalimu anaangalia, alafu nasikia mwalimu kaguna. Ujue hali ni tete. Sasa Alafu anaanza, jamani, soma maelekezo swali la 5. Soma maelekezo. Basi muda huo unachukua mwalimu maelekezo yapi? Alafu nasikia fanya tu. Fanya na sasa muda huo nilivyoona hivyo nikasema sasa hebu ni muangalie Alpha. Na muangalia Alpha. Mwalimu hata akifika pale, Yaani yule jamaa anafanya kama show off. Hivi unajua watu wenye akili walikuwa wanapenda sifa. Mbele ya mwalimu anapiga pale mtihani na kumbe naweka karatasi, ana cha kuficha. Brain inashuka vizuri, mwalimu anaangalia, utasikia elimu ni mkombozi. Elimu inakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Tofauti na yule jamaa alikuwa akipiga mtihani. Yaani mtu amepata 98 alafu analalamika. Hivi ushakutana na wale watu ana 98 kwenye mtihani, analalamika mwalimu kanikosesha. Mwalimu kanikosesha. Walikuwa wanapenda sifa hao. Mwalimu kanikosesha. Mimi muda huo nikipata 35 siendi hata kwa mwalimu kama kanikosesha. Maana unaweza ukaenda kwa mwalimu akagundua alikuongeza marks 10. Unaambia hizo bora nibaki nazo. Sasa yule Alpha unamwangalia anavyofanya mtihani. Moment nyingine ambayo ilikuwa wenye akili ambao wako vizuri kama mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Na Masanja mkandamizaji. Akiwa wakikaa pale kwenye kufanya mtihani, akiwa anaangalia juu. Unajua anafanya mtihani, anafanya mtihani, anafanya mtihani, anafanya mtihani, alafu wenye akili wale anaangalia juu, zinaanza kuflow. Hivyo unajua ile anafanya mtihani, anaanza kusema yes, pi square, pi square, pi square, pi square, pi square. Okay, sawa. Anaandika tena, anaandika. Kuna yale mpaka unaweza ukajua ananena kwa lugha. Rikrabo sanda rabo anaandika tena, very nice. Anashuka. Vitu vinashuka. Sasa sisi sasa wenye akili za kuungaunga. Mimi niko pembeni hapo, nikasema ngoja nifanye kama anavyofanya Alpha. Nikaangalia juu hivi. Kitu pekee naangalia ni singboard. Yaani unaangalia singboard unarudi. Unaenda unaangalia singboard mpaka sasa unaanza kugundua makosa ya fundi. Pale hawakupaka rangi vizuri. Pale walikosea kuweka sawa. Una kitu hakiko vizuri pale. Yaani ilikuwa ni hatari. Sasa muda huo ndio unajipanga vizuri. Na ukimaliza mtihani unatakiwa uondoke. Wenye akili wakikaa wana discuss, utakiwi kuwepo pale maeneo yale. Utaondoka na stress. Ndio muda huo mapenzi hujaanza lakini una stress. Kwa sababu unakuta wanaongea, swali la 5 ni 88.5. Basi mwingine no, 86.7. Na wewe swali hilo hilo ulilifanya ulipata 2. Muda huo ulipata 2. Sasa mimi huyo Alpha bwana, yani nilikuwa naweza nikamng'ang'ania hata kwenye mtihani tu wa chemistry. Niliwahi kumuomba aniokoe kwenye mtihani wa chemistry. Tukapanga vizuri, tukakubaliana vizuri, nikamwambia bwana, mimi naomba kwenye yale maswali yale ya multiple, yanaitoka multiple nini yale ya yale A multiple choice. Oh my gosh. Unajua wadada ambao wanakuwa wana mawigi original wana confidence. Oh my gosh, hata akiangalia vizuri. Maana kuna mawigi hayo na yale mengine ya Kariakoo. Mtu anaangalia hivi unamuita Karen, anageuka nyuma wigi bado linaangalia mbele. Na wenyewe kaa nayo muda utajua tu. Ukiona unapiga na mtu story anaendelea kufanya fanya hivi, wigi lina wiki mbili. Yaani inakuwa ni hatari kweli kweli. Sasa ile multiple choices ndio ile ina A, umeona, B, C, tukapanga. Maana unajua sisi ambao akili zetu za kuungaunga tulikuwa tunawafuata wale wenye akili zetu, tukubaliane kwamba mtihani ule kwenye yale maswali ya multiple choice, kama swali ni A, nisaidie, akasema sawa. Kwa hiyo akasema tukapanga, akasema kama swali ni A nitakohoa mara moja. Kwa hiyo ukisikia nimekohoa ujue swali ni A. Kama swali ni B nitakohoa mara mbili. Ukisikia nifanya ujue ni B. Kama swali ni C nitakohoa mara tatu. Ukisikia nimefanya unajua ni C. Tukapanga vizuri hiyo Alhamisi, Ijumaa nikaenda zangu kucheza. Jamaa anasoma, ikafika Jumamosi mimi nimeenda zangu kucheza. Jamaa anasoma, kufika ile ilikuwa Jumapili ndo unagundua sasa Mungu sio mandonga.
Yule jamaa akaugua sasa kikohozi cha ukweli sasa. Unajua kuna kile kikohozi kinakuja kama mafuriko kile. Kile unasikia kila ukitulia. Sababu unajua vikohozi bwana, kuna vikohozi na vikohozi. Kuna vikohozi mpaka unahisi amekutumia ex wako au vipi? Maana kuna vikohozi ukiwa nyumbani peke yako kikohozi hakiji, ukipanda kwenye daladala wakati wenzako wote wamenyamaza, kinaanza kuwasha hapa kama kinavuta vuta, ukifanya tu utasikia kopo. Mara mtu hapo, hiyo waga haiumagi sana ukibanja mbele za watu. Inauma sana ukibanja mbele za watu, alafu mtu anakugeukia anakuambia pole. Nimefanya nini sasa mimi? Sasa jamaa kikohozi kimeshika. Kikohozi kama chote. Akaja mpaka nyumbani kule Bahi tubadilishe aina ya kupata majibu kwamba bwana ukiona nimekohoa kikohozi haiko sawa, jua tuje tupange, mimi sipo. Mimi sipo, nimeenda kucheza. Sasa ilipofika ile siku yenyewe ya Jumatatu, muda wa mtihani mimi nimechelewa. Kwa sababu najua nategemea kikohozi cha mwenye akili. Nimejipanga hapo, muda ule kawai mapema. Amekaa mbele. Wale unajua wako wanakuwa na confidence, anakaa mbele, hana cha kuogopa. Mimi nikaingia zangu, najiachia, nimesafisha tu masikio, sina haja ya kusoma. Natumia kikohozi, nikaenda mpaka backbenchers. Sasa akanigeukia akaniambia, Pilipili, kikohozi, nauma. Mimi sijamsikia vizuri. Nikamwambia hivyo hivyo ndio tulivyokubaliana. Hivyo hivyo. Sasa mwalimu kaja. Unajua walimu wanakuja amebeba mitihani hivi. Mwalimu anakuja na mitihani mpaka pale. Mwalimu anaangalia, hajaigawa bado. Jamaa kikohozi kikamshika. Mimi nikasikia nikajua la kwanza ni A. Hata kama sijapewa mtihani lakini ndio kikohozi cha mwenye akili. Nilipopewa tu mtihani la kwanza nikaanza na A, nikasubiri, nikasikia B. Nikasubiri A. Nikasubiri tena C. Sasa swali namba 5 pale namuona ametulia. Nikamwona ametulia tena. Sasa nikaona mishipa inaanza kutoka huku, alafu kama kijasho kinakuja, nikajua hebu nisubiri hapa itakuwa ni A au ni. Kumbe jamaa kikohozi kinakuja. Mimi taarifa sina. Mimi nimekazana na alphabetical order. Nikamsikia anaanza mimi pale nikawa niko A B C D E F G H I J K L. Anakuja kumaliza mimi niko Q. Nikaangalia mtihani Q hamna. Lakini ndio kikohozi cha mwenye akili kimeishia hapo. Nikajaza Q. Nikajaza Q pale moja kwa moja. Sababu yule jamaa bana alikuwa hatari. Huyo hapa alikuwa hatari. Nakumbuka kwa sababu unajua sisi kwenye shule ya msingi, obviously shule ya msingi mara nyingi ilikuwa unalazimishiwa kuongea Kiingereza. Yaani sio lazima sana ufundishwe, lakini unalazimishwa kupitia njia hiyo. Hata kama ni ngumu. Umeona? Sasa wakati umekaa mwalimu anafundisha, tukawa tuna kawaida ya kutoka toka. Kila baada ya dakika 2 nimetoka. Unarudi tena ndani. Unaenda nje. Sasa mwalimu kukomesha hiyo akasema, if you want to go toilet you need sema muda umeenda, kwa hiyo Kiingereza kinakuja kinakataa. Sababu ya usiku, mawingu, lakini yani kwa Kiingereza unahitaji kuomba kwa Kiingereza ruhusa ndio uende nje. You need to speak English to go to the toilet. Sasa pale ndio umekaa. Mimi nimekaa pale nimetulia. Sasa nilivyoenda sana nimekunywa maji. Nimekaa pale mwalimu anaendelea kufundisha, maji yameji evaporate, yameshuka mpaka kitu kimejaa. Sasa nataka nitoke niende chooni, niende Sasa namna nitatokaje? Kila nikifikiria Kiingereza kinazidi kuondoka. Sasa kadri ninavyozidi kubanwa na Kiingereza kinasogea. Yaani kila nikitafuta ile lugha ya kusema Ile lugha ya kusema, nikajivuta nikaambia teacher, teacher, me chololololololo. Hata mimi hapa nataka kumwambia bwana mimi nataka kwenda. Akanielewa, ila akaniambia sasa mimi naomba if you come tomorrow, come with 3 English sentences. 3 English what? Sentences. Yaani ukija hapa ukarudi tena kesho. 3 English sentences. Nikatoka nikaenda zangu toilet. Sasa nilivyorudi kusoma bado sijashika vizuri. Kwa nikasema nitajuaje Kiingereza? Nikasema mimi nazunguka zunguka, nikisikia mtu anaongea Kiingereza na glabu. Kwa hiyo nikawa napita napita, umeona kuna sehemu wakawa wanauza magazeti, mara nikakuta watu wanaongea, mtu mmoja akasema are you okay? Nikasema what? Are you okay? Nikasema hiyo ya kwanza hiyo. Hiyo naondoka nayo hiyo. Hiyo are you okay? Hiyo itakuwa sentence yangu ya kwanza. Kwa hiyo nikitulia kila naendaenda nikitulia are you okay? Hiyo nimeshaipata. Nikaenda nacheza cheza na luka luka nikitulia are you okay? Nikaenda nikakuta kuna watu wanagombana kwa Kiingereza. Unajua kuna watu wanagombana kwa Kiingereza na wanaweza. Sasa kuna sisi wengine mtu akitaka tu usigombe sana akwambie mgombane Kiingereza. Sababu unajua ile shida inakuwa kwa Kiingereza matusi machache sana. Yaani kwa hiyo kugombana huwezi. Sasa wakala gombana na wasikiliza, akasema madam, are you barking like a dog? Akasema madam, hiyo barking like a dog, anabweka. Mimi sielewi maana yake hapo. Nikachukua tu hiyo madam, are you barking like a dog? Kwa hiyo okay, nimepata sentence mbili. Ya kwanza, are you okay? Alafu ya pili, madam, are you barking like a dog? Kila nikitulia nakwambia nazunguka, nikitulia naambia madam, are you barking like a dog? Sawa sawa. Nikilala nikiamka, are you okay? Sasa nilivyoenda nikakuta kuna jamaa pia walikuwa wanataka kama watoke out hivi na bibi wake waondoke. Sasa walivyokuwa wanaondoka, akati anamuita akamwambia come on baby, let's go. Mwah. Nikasema that's a English sentences. Hii ndo yenyewe. Nikasema madam, nikajua come on baby, let's go. Nikasema za tatu nimemaliza. Ya kwanza, are you okay? Alafu ya pili, madam, unaonyesha kabisa emotional. Madam, are you barking like a dog? Alafu nyingine ile unauachia mwili. Unaufungua mwili. Alafu naambia come on baby, let's go. Mwah. Kesho yake sasa majibu si nimeshayapata. Hapo niko vizuri, 3 English sentences nazo. Hapa na hapa hapa nikatua. Unajua pale darasani pale, darasani siku hiyo una confidence. Nikawa hata kukaa mbele siogopi, nazunguka tu kila baada ya dakika mbili nazunguka. Alafu mwalimu ndo aniulizi sasa. Yaani huo muda ambao majibu ninayo, mwalimu aniulizi. Nikaendelea kuzunguka, akaniambia Pilipili, sit down. Nikajua inabidi ndo zile sentences. Nikakaa hivi. Nikasema are you okay? Sema nikaona mwalimu amevaa kofia. Amevaa miwani, kofia. Amevaa miwani. Akasema are you asking me if I'm okay? Nikasema hapa ni kuendeleza Kiingereza. Nikamwambia madam, are you barking like a dog? Akasema a dog? I will take you to headmaster. Nikajiachia mwili. Nikamwambia come on baby, let's go. Mwah. Asema na wewe leo sikuachi. Wewe leo sikuachi. Na wewe jamaa bwana, ilikuwa mara nyingi unajua ukiwa na mtu mwenye akili, wewe ambaye una akili inakuwa kama vile umelogwa hivi. Yaani mtu ambaye hauna akili, yani ilikuwa darasani, yani unaweza ukatafutiwa sababu hivi. Hata ikitokea yule mwenye akili amekosewa. Unajua kuna wale watoto wanakuwa ni favorite ya mwalimu. Yaani yeye akikosewa darasani au akaenda kukusemea wewe kwa mwalimu, Kabla hajajielezea, you know teacher, Pilipili, Pilipili come here, come, come. Hataki hata kumsikiliza. Lala chini, lala chini. Na kupiga kwanza ndio nielewe kosa ni nini. Huyu ni nyala ya darasa. Hapo hata hajaelezea shida ni nini, umeshatafutwa. Sasa shughuli ipo, wewe ambaye akili zako za kuungaunga. Kila siku unawauzi walimu wala kuvumilia, alafu unaenda kumsemea kijana wao mwenye akili kipenzi. Hapo hapo ndio walimu wawe madarasa, wawe ofisini. Unajua zile ofisi zile zina walimu kama 5 6 ambao wamekaa hivi wale. Sasa muda huo ukienda pale, yani jambo kubwa linaweza likakupata wewe tena. Sasa mimi rafiki yangu mmoja nimeenda kumsemea, nimejipanga vizuri, jamaa kanikosea na mimi natafuta haki yangu, nikatoka mpaka pale very confidently. Nikaenda, mwalimu mwenzako Alpha akasema rudi, rudi kwanza, ingia kwa kugonga hodi. Yaani nimeshaingia mpaka hapa, nikaambiwa toka. Haya anza tena. Nikaja kuingia mpaka pale, mwalimu mwenzako Alpha, mbona hujachomekea? Kachomekee kwanza. Kachomekee. Unaenda unachomekea, unajiweka vizuri, unarudi tena. Mwalimu, unajua mwalimu speak English. Sasa hapo ndo kwenye shule. Speak English teacher, you know teacher. Mkono sasa unaenda mfukoni. Unajua ukianza Kiingereza ukitafuta huko kinakuwa mbali sana. Kwa unaanza teacher, you know, kwa nini mikono umeweka mfukoni? Kamata chini. Kamata. Na wewe ulienda pale ili uende kumsemea. Mambo makubwa na kitu kinaweza kikakugeukia wewe. Sasa jana ilikuwa ni Christmas, na mimi of course na familia yangu nimefurahi actually kuspend Christmas ya mwaka huu Morogoro, mkoa ambao una watu rahimu, una watu wazuri, una watu bora ambao wamenipokea vizuri. Na hata jioni nilienda kwa rafiki yangu mmoja nikapata pilau. Nimepata kweli mapokezi makubwa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hapa kuna kama dada Warda, dada Masesa, huyo Planet na Dizim, ni watu wazuri, watu rahimu kabisa. Hata ndugu zangu wa Abudi safi, walikaribisha vizuri, safi. Sasa na mimi nikakumbuka Christmas kama Christmas, ukikaribisha wageni, unajua nyumbani kwako mnaweza mkakaa ukajua kuna vitu vitatu wala lazima vikutie aibu ukimleta mgeni kwa mara ya kwanza. Alafu mgeni mnaheshimiana. Unaweza wewe usijue kama unavyo, ila peleka mgeni. Ukitaka kujua kama kwako una mende au una kunguni au una panya, ukiwa wewe mwenyewe wanaona wewe ni mwenzao, is a family. Yaani wanaona huyu ni panya mwenzetu, sema yeye ana kitambi. Tena especially mimi, yani panya anajua ni ndugu yetu kabisa. Kwa sababu ni mweusi kama wao. Na ukitembea tumbo limetangulia mbele kidogo. Yaani is another rat, eh? Panya mkiwa wenyewe huwa hatoki. Sasa mimi siku hiyo niko na mtu ambaye namheshimu. Tumeingia tumekaa pale vizuri, tunaangalia, unaangalia vizuri, unaanza kutoa utambulisho, bana, that's my wife, mke wangu mpenzi, yule ni mtoto wangu fulani. Panya anasikia hapo, anaona hajatajwa. Uwaga ukimaliza tu pale mnaangalia TV, na panya uwaga apiti chini ya mgeni wala apiti nyuma. Uwaga eneo lile lile mnaoliangalia kwenye TV pale, anaweza kaenda akaanguka na kwenye remote au kwenye area, unashangaa anapita sha. Alafu huo ndio muda we mwenyeji panya umuoni, mgeni ndio anatambaa naye. Kuna panya amepita hapa. Panya amepita. Sasa we unaanza kukanusha, sio panya, panya anakusikia. Ambia huyu anijui. Anijui. Sasa huyu sio panya, panya anarudi kwa kasi upande huu. Moja kwa moja, afu safari hii anakuja hadi mbele pale anajifanya achiki chiki chi ji. Moja kwa moja pale. Jamani, leo hii nimefurahi sana kuweza kuwepo hapa, na nirudie tena kuwashukuru sana kila mmoja ambaye amekuja kuweza kushirikiana na mimi kufanya tukio hili kuwa memorable na kuwa mwanzo wa jambo kubwa sana kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo nimshukuru sana kila mmoja ambaye amekuja, na kama nilivyosema kwamba sehemu ya mapato ya show hii itaenda kuwasaidia pia vijana wetu wengine ambao wako mbali, ambao kwenye masomo especially. Tunaenda kuwalipia nguo za shule watoto wa kituo cha Amani Center ambao wako kijijini, lakini pia tunaenda Dodoma vijijini pia kwenda kuwasaidia watu wa namna hiyo. Lakini